Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako.
Mpendwa msikilizaji wangu, ninamshukuru Mungu kunikutanisha pamoja nawe tena katika kipindi chako hiki cha Amka na Yesu Jumapili hii njema. Namshukuru Mungu mkuu kwa ulinzi wake kwa usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha, na kama ambavyo ni kawaida yetu, siku ya Jumapili ni siku nzuri ambayo kwa watu ambao wanakuwa na neema ya nafasi huwa tunaitumia kuutafuta uso wa Mungu kwa maombi ya kufunga kwa ajili ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Hili limekuwa ni hitaji langu la msingi kwa kila Mkristo, nikitamani ya kwamba kila Mkristo atamani kujazwa na Roho Mtakatifu kila siku ya maisha yake, kwa sababu huu ndio msingi halisi wa uamsho. Matendo ya Mitume sura 15 mstari wa 6 mpaka ule wa 11, neno la Mungu linasema, mitume na wazee wakakusanyika wapate kulifikiri neno hilo. Na baada ya hoja nyingi, Petro akasimama akawaambia, ndugu zangu, ninyi mnajua ya kuwa tangu siku za kwanza Mungu alichagua miongoni mwenu ya kwamba mataifa walisikia neno la Injili kwa kinywa changu na kuliamini. Na Mungu ajuaye mioyo ya watu akawashuhudia, akiwapa Roho Mtakatifu vile vile kama alivyotupa sisi, wala hakufanya tofauti kati yetu sisi na wao, akiwasafisha mioyo yao kwa imani. Basi sasa mbona mnamjaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi ambao baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua, bali tuamini kwamba tutaokoka kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo vile vile kama wao. Baba, ninakutukuza Mungu mkuu, kwa sababu wewe ni Mungu mwema, umejaa uweza na mamlaka katikati ya dunia hii. Nakushukuru Mungu kwa sababu ya Jumapili hii ya leo, Jumapili njema ambayo Baba umeipaka mafuta ya kwamba tukapate kukutumikia wewe. Nakushukuru kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu ambaye yuko tayari Baba kwenda kusikia ujumbe wako wa kinabii ulioweka ndani ya moyo wangu. Nakushukuru Roho Mtakatifu, maana neema yako Mungu yatosha. Sema na kila mmoja wetu, sema pamoja nami pia Bwana. Naomba Mungu wangu mwaminifu ukaseme na kila mmoja wetu. Utukufu, heshima na adhama na kurudishia we Mungu katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji, siku ya Jumamosi ya jana nalizungumza na wewe kwa habari ya kwamba uamsho msingi wake Roho Mtakatifu ndiye msingi wa uamsho. Tumekuwa tukitembea katika maombi haya kwa habari ya uamsho, urejesho na matengenezo. Leo ni siku yetu ya mwisho ya maombi haya. Leo ni siku yetu ya mwisho ya somo hili. Nitakomea hapa maana ninasukumwa pia kuendelea kukufundisha jambo lingine ambalo Roho Mtakatifu ameendelea kuweka ndani ya moyo wangu, na mimi nitakusihi siku ya kesho Jumatatu uungane pamoja nami uone ni nini ambacho Roho Mtakatifu ataendelea kuzungumza nasi. Lakini leo Jumapili ya leo tunapoenda kumalizia maombi yetu ya uamsho, urejesho na matengenezo, lakini pia somo hili ambalo tumedumu nalo kwa siku 10 mfululizo, ninakuomba sana ungana pamoja nami kwenda kumwomba Mungu kwa habari ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Lakini kabla sijasema kwa habari ya maombi haya, ninataka nikupe msingi wa ujumbe wa kinabii ambao Mungu ameweka ndani yangu siku ya leo. Kama ambavyo nilikuwa nikizungumza nao ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye msingi wa uamsho, na vivyo hivyo Roho Mtakatifu siku hii ya leo anaendelea kusema ujumbe huo huo katika somo letu la leo. Mtume Petro akizungumza na jopo la baraza la wazee pamoja na mitume waliokuwa wamekutanika, na walikutanika hivi kwa sababu kuna jambo ambalo halikuwa la kawaida ambalo lilitokea. Mtume Paulo pamoja na Barnaba walikutana na changamoto moja walipokuwa Antiokia. Mungu alilijenga sana kanisa la Antiokia kupitia mikono ya Barnaba pamoja na Paulo na Paulo. Na walipofika mahali hapa, kiukweli Roho Mtakatifu alikuwa akizungumza kwa wazi wazi na kanisa la Antiokia. Vipawa vilikuwa vikidhihirika wazi wazi. Lakini kwa sababu ya wivu wa Wayahudi ambao walikuwa hawaamini katika Masihi Yesu Kristo, walishuka watu walipofika mahali pale wakawaambia kwamba hamuwezi kuokoka kama hamtatahiriwa na kuzishika desturi ya Musa kama ambavyo imeandikwa katika Torati. Paulo pamoja na Barnaba ikawabidi watoke Antiokia na warudi Yerusalemu kuwaona mitume na wazee ili waweze kulitafakari jambo hili. Walivyokuwa wameketi mitume pamoja na wazee, wakaanza kulijadili jambo hili. Ndipo Mtume Petro anawaambia baraza lile pamoja na mitume ya kwamba Mungu aliyekuwa amewaachilia Roho Mtakatifu kanisa la kwanza na watu wale kwa ujumla wale watu 120 walivyokuwa wamekutanika siku ya Pentekoste, hajafanya ubaguzi kwa habari ya mtu yeyote anayemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake na ambaye amedhamiria kutembea kwa uaminifu kumtumikia Mungu. Mara kadhaa maeneo kadha wa kadha ambapo Mtume Petro au Paulo na wengine walipokuwa wakienda na kuihubiri Injili na kuweka mikono juu ya watu wale na kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha, Wayahudi walilikataa jambo hilo na kusema kwamba watu wa mataifa hawakustahili kupewa Roho Mtakatifu. Lakini ndilo lililokuwa kusudi la Mungu tangu mwanzo, ya kwamba watu wote waweze kuifikiria toba ya kweli. Kwa hiyo unaweza ukaona ya kwamba Mtume Petro anasema dhahiri ya kwamba Roho Mtakatifu ambaye aliwashukia kanisa la kwanza baada ya siku 10 Yesu alivyokuwa amepaa kwenda mbinguni, Roho Mtakatifu huyo huyo anaweza kumshukia mtu yeyote ambaye yuko tayari kumhitaji. Mtumishi wa Mungu Luka aliyeandika kitabu cha Matendo ya Mitume anaeleza jinsi ambavyo Bwana Yesu alivyowapa amri wanafunzi wake kusubiri Yerusalemu mpaka ahadi ya nguvu ya Roho Mtakatifu kutoka mbinguni itakapokuwa imetimizwa. Katika Luka sura 24 mstari wa 49, Bwana Yesu anawapa amri, anawaambia msubiri Yerusalemu mpaka ahadi hii, mtakapokuwa mmevikwa na uweza kutoka juu, ndipo mtakapoenda sasa kuihubiri Injili. Siku 10 baada ya Yesu kuwa amepaa kwenda mbinguni, siku 10 ambazo kanisa lilikaa magotini kuomba, wakisubiri, lilikaa pamoja wakiwa na dhamira moja ya kumtafuta Mungu atimize ahadi hiyo ya Roho Mtakatifu juu yao. Watu hawa wakapokea ahadi na kupata nguvu ya Roho Mtakatifu. Siku ile ya Pentekoste, Roho Mtakatifu alishuka juu yao. Maandiko yanasema ya kwamba kulishuka kama uvumi wa upepo kutoka mbinguni, ukawashukia wale watu wapatao 120, ukaijaza nyumba waliokuwa wameketi mahali pale. Walipokuwa wakiomba, ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto zikawashukia kila mmoja wao. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kuzungumza kwa lugha mpya nyingine. Biblia imerekodi lugha 15. Lugha 15. Imerekodi lugha 15 ambazo wale watu walikuwa wakizungumza. Walikuwa wakizungumza lugha ya Waripathi, Wamedi, Waelami na Mesopotamia, lugha ya Kiyahudi, ya Libya, ya Kirene na Rumi. Walikuwa wakisikia watu hawa wanazungumza lugha zao. Lugha 15 zimerekodiwa katika Matendo ya Mitume sura 2 mstari, ukisoma ile sura 2 utaona jinsi ambavyo lugha 15 zimerekodiwa. Hili lilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa la ajabu sana. Lilikuwa ni jambo la ajabu sana. Na Wayahudi wakashangaa, wakasema hili ni jambo la aina gani? Maana nguvu ilivyoshuka katikati ya wale watu 120 ilibadilisha maisha yao. Ilibadilisha maisha yao. Eneo la kwanza ambalo lilionekana kubadilisha maisha, walizungumza kwa lugha ambayo isiyokuwa ya kwao. Watu wakashangaa, kwa nini hawa wanazungumza lugha ambazo si za kwao? Tunawasikia wakizungumza kwa lugha zetu.
Kumbuka mpendwa msikilizaji wangu, katika Marko sura ya 16 mstari ule wa 17, maandiko yanasema ya kwamba na ishara hizi zitafuatana hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Hii ilikuwa ni ahadi ya Mungu. Sote tunaoliamini jina la Yesu tunaweza kunena kwa lugha mpya. Tunaweza kunena kwa lugha mpya. Ahadi hii ilipotimizwa juu ya watu hawa, lugha 15 zinarekodiwa katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume sura ya 2, wakaanza kuzungumza kwa lugha mpya. Lilikuwa ni jambo la ajabu sana. Lakini kama haitoshi, Mtume Petro akasimama akatoa ujumbe mkubwa wa kinabii. Watu 5,000, watu 3,000 wanaume walikuja kwa Yesu. Walikuja kwa Yesu. Walikuja kwa Yesu kwa toba, wakaokoka. Mpendwa msikilizaji wangu, tunahitaji nguvu hii. Tunahitaji nguvu hii, mpendwa msikilizaji wangu. Nadhani ni mtu mpumbavu tu anayeweza kuona ya kwamba nguvu hii si kitu ya msingi katika Agano Jipya. Nguvu hii si ya msingi katika nyakati hizi tunazoziishi. Kanisa hili la siku zetu za mwisho, atakuwa mtu mpumbavu tu atakayekuwa haitaki nguvu hii. Nguvu ambayo mtu anaweza akasimama na kuhubiri Injili watu 3,000 wanaume tu. Biblia inarekodi wanaume tu 3,000 wakaokoka. Hii siyo nguvu ya kawaida. Hii ni nguvu ambayo kila Mkristo mwenye akili nzuri anahitaji. Hii ni nguvu ambayo kila Mkristo mwenye akili nzuri anahitaji. Ndio maana limekuwa ni ombi langu kutamani watu kutamani nguvu hii. Hili limekuwa ni deni ambalo Roho Mtakatifu ameweka ndani ya moyo wangu. Niseme na kanisa la Mungu ya kwamba kanisa linahitaji Roho Mtakatifu kuliko wakati wowote. Kanisa la siku zetu za mwisho linahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu kuliko nyakati zozote zile. Tunahitaji nguvu hii kutenda mambo makubwa. Tunahitaji nguvu hii, mpendwa msikilizaji wangu. Tunahitaji watu ambao kama ambao mtumishi wa Mungu Nabii Danieli aliwarekodi. Nabii Danieli katika ile sura ya 11 mstari ule wa 32, Nabii Danieli anasema Nabii Danieli katika Danieli sura 11 mstari wa 32. Ngoja nisome mstari huu mpendwa msikilizaji wangu. Kanisa la Mungu la siku la leo linahitaji watu ambao watakuwa na kariba ya namna hii, watakuwa na nguvu za namna hii. Danieli sura 11 mstari wa 32, neno la Mungu linasema ya kwamba na wao wafanyao uovu juu ya hilo agano atawapotesha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mpendwa msikilizaji wangu, tunahitaji kanisa la Mungu la siku za leo ambalo linaweza likasimama likiwa na nguvu ya Mungu na kutenda mambo makuu na kuziba vinywa vya watu wajinga na kuziba vinywa vya waovu. Tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunahitaji nguvu hii. Bwana Yesu, ninahitaji nguvu hii. Bwana Yesu, ninahitaji nguvu hii katika kanisa la Mtwara. Bwana Yesu, ninahitaji nguvu hii katika kanisa la Lindi. Bwana Yesu, ninahitaji nguvu hii katika kanisa la Pwani. Bwana Yesu, ninahitaji nguvu hii katika kanisa la Tanzania. Tunahitaji nguvu hii, mpendwa msikilizaji wangu. Mwenye masikio na asikie ujumbe huu ambao Roho Mtakatifu anazungumza na kanisa. Tunahitaji nguvu hii, mpendwa msikilizaji wangu. Tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Hii ni ahadi kwa ajili ya kanisa. Yeyote ambaye anahitaji nguvu hii, Mungu yuko tayari kuachilia nguvu ya juu yake. Mungu yuko tayari, mpendwa msikilizaji wangu. Na mimi ninapenda nikutie wivu siku ya Jumapili ya leo tunapoenda kujidhabihu kumlilia Mungu kwa masaa 12 tu. Tunahitaji nguvu hii. Hili limekuwa ni deni langu. Hata kama nitabaki peke yangu, nitahitaji nguvu hii mpaka siku ya kufa kwangu. Ninahitaji nguvu hii kama Nabii Danieli alivyosema ya kwamba watu wamjuao Mungu watatenda mambo makuu. Ninahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Ninahitaji uwezesho huu kutoka mbinguni ili tukatende mambo makuu, tukalete mabadiliko kwenye jamii zetu, tukalete mabadiliko kwenye Tanzania yetu. Inahitaji watu ambao watakuwa wamejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, tutakaweza kuleta mabadiliko. Mimi ninaamini ya kwamba kama Roho Mtakatifu amezungumza nawe, utatamani nguvu hii. Utatamani uwezesho huu kutoka kwenye kiti cha enzi. Mungu Anataka kuachilia Roho wake Mtakatifu juu yako. Roho Mtakatifu yuko tayari kuachiliwa juu yako. Mungu yuko tayari, anataka kuachilia Roho wake Mtakatifu kwenye familia yako. Mungu anataka kuachilia Roho wake Mtakatifu juu ya kanisa lenu. Mungu anataka kuachilia Roho wake Mtakatifu juu ya jamii yenu. Tukimtafuta Mungu kwa maombi, Mungu anaweza kuachilia nguvu hii juu yetu. Mungu anaweza kuachilia nguvu hii. Lakini mpendwa msikilizaji wangu, nguvu hii itakaa katikati ya kundi ambalo lina umoja. Watu wakikaa kwa umoja, wakidhamiria jambo moja, wakidhamiria na kunia mamoja, hakika Mungu hataacha kuachilia Roho wake Mtakatifu. Tunahitaji uamsho, mpendwa msikilizaji wangu, na Roho Mtakatifu ndiye chanzo kikuu cha nguvu ya uamsho. Kwa hiyo ninakusihi sana mpendwa msikilizaji wangu, tunapoenda kumtafuta Mungu Jumapili ya leo, tukamlilie akaachilie Roho wake Mtakatifu, akaachilie nguvu yake juu yetu. Tukatulie mbele za Mungu na tukamlilie Mungu akaachilie nguvu yake juu yetu. Baba, ninakushukuru sana. Asante Roho Mtakatifu kwa neema yako. Umekuwa nasi kwa siku hizi 10 Mungu, ukizungumza nasi kwa habari ya uamsho, urejesho na matengenezo ndani yetu. Nakushukuru sana Roho Mtakatifu ambaye ulinitumia Mungu kuzungumza ujumbe huu juu ya watoto wako mahali popote ambapo Baba wamekuwa wakifuatilia ujumbe huu. E Bwana, ninakushukuru sana Mungu wangu mtakatifu. Siku hizi 10 zimekuwa siku za baraka kubwa sana. Siku hizi 10 Mungu, nimekuona ukinibadilisha mimi binafsi. Nimekuona Roho Mtakatifu ukileta badiliko kubwa ndani ya moyo wangu. Nimekuona Roho Mtakatifu ukinigusa na nguvu yako, e Bwana. Baba, kama ambavyo Mungu umeleta badiliko kubwa ndani yangu, ninaomba Baba pia ukamguse ndugu yangu huyu aliye na uhitaji wa nguvu yako, e Mungu. Hii ni ahadi yako Mungu juu yetu. Uliahidi Bwana Yesu ya kwamba tusubiri nawe Mungu utaachilia neema ya uweza kutoka juu. Ninaomba Mungu wangu neema ya uwezesho huu kutoka kwenye kiti chako cha enzi. Ninaomba Baba neema ya uwezesho huu kwa ajili ya ndugu huyu, kwa ajili ya kijana huyu, kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya baba huyu. Hata Jumapili hii ya leo Baba, tunapoenda kukulilia Mungu kuutafuta uwezo huu, e Bwana, ninaomba neema yako Mungu kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye anaenda kuungana pamoja nami Bwana kukutafuta wewe Mungu, utujalie Mungu neema ya uwezo huu. Baba, ninahitaji nguvu hii e Mungu. Ninahitaji uwezo huu e Bwana. Ninahitaji nguvu ya Roho yako Mtakatifu. Ninaomba neema yako Baba kwa ajili ya kila mmoja ambaye ataenda kuungana pamoja nami Jumapili ya leo tunapoenda kutafuta uso wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ninaomba sasa, hebu ambatana pamoja nami kama utapata neema ya nafasi ya kufunga na kuomba pamoja nami. Kama utapata basi, lakini kama utapata neema ya kufunga na kuomba pamoja nami, ninakusihi katika jina la Yesu, ambatana pamoja nami kumwomba Mungu akaachilia uweza huu juu yetu. Mungu yuko tayari kabisa, yuko tayari kuachilia neema ya uweza huu juu ya mtu mmoja mmoja, juu ya familia, juu ya kanisa, juu ya jamii na juu ya kanisa la Tanzania kwa ujumla. Mungu yuko tayari kuachilia neema ya uweza huu juu yetu. Ni sisi tu kama tutadhamiria kwa nia moja na kumtafuta Mungu kwa nia moja kabisa na kwa lengo moja, tutamwona Mungu akiachilia mambo haya. Baba, ninakushukuru sana. Tembea na mtoto wako huyu Jumapili ya leo anapoenda kutafuta uso wako, e Bwana. Asante Mungu mwaminifu ambaye umetembea pamoja nasi kwa siku hizi 10. Lakini kipekee Baba, ninakushukuru kwa ajili ya juma hili. Tangu Jumatatu Baba, nilikuomba neema yako Mungu ikawe pamoja nasi. Na mimi ninakushukuru Mungu kwa sababu nimeiona neema yako Mungu kwa namna ya kipekee kabisa. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye ana uhitaji Mungu wa kuiona neema yako hii ya uamsho ndani yake. Baba, ninamwombea. Ninaomba mkono wako wa neema Mungu usimpungukie. Kama Nabii Danieli anavyotabiri katika Danieli sura 11 mstari wa 32 ya kwamba wale wakujuao Mungu watatenda mambo makuu. Tunatamani Mungu kutenda mambo makuu katika kanisa lako la Tanzania. Tunatamani Mungu kutenda mambo makuu kwenye familia zetu. Tunatamani Mungu kutenda mambo makuu tunapokutumikia Mungu kwa uaminifu. Tunatamani Mungu kutenda mambo makuu. Nami ninaomba neema ya kutenda mambo makuu juu ya mpendwa msikilizaji wangu huyu. Hivyo Mungu, tunahitaji uamsho, tunahitaji urejesho, tunahitaji matengenezo, tunahitaji nguvu ya Roho wako Mtakatifu. Uamsho wa kwanza Baba ulianza siku ile ya Pentekoste, Roho wako Mtakatifu alivyoshuka juu ya kanisa. Baba, tunahitaji nguvu hii, tunahitaji nguvu hii ya uamsho e Bwana katika kanisa letu la siku zetu za mwisho. Tunahitaji nguvu hii e Bwana katika karne hii ya 21. Tunahitaji Baba, mimi ninahitaji Mungu nguvu hii.
Ninaomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye anahitaji nguvu hii kama ambavyo Mungu ninahitaji. Mungu utupe kiu, tupe shauku hiyo e Bwana, tupe nguvu hiyo Mungu. Ninaomba Baba yangu wa mbinguni ukaachilie neema hiyo ya nguvu hiyo ndani yetu katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko pamoja nasi. Asante Baba yangu wa mbinguni kwa neema yako, kwa matendo makuu ambayo umetenda katikati yetu katika juma hili zima. Mungu wangu ninakushukuru. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, basi ninakuomba uambatane pamoja nami kwa masaa 12 kama utapata neema ya kufunga na kuomba pamoja nami katika siku ya leo, tukajazwe na Roho Mtakatifu. Ninakutakia baraka za Mungu. Kama utakuwa na jambo lolote unatamani kuomba, yamkini unatamani kuomba pamoja nami ya kwamba nikakuombee, Mungu akujaze na Roho wake Mtakatifu. Namba zangu ni 0758 44 3873, 0758 44 3873. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagihilu wa Shagihilu, ninakutakia ibada njema, na kutakia Jumapili njema, na kutakia mwisho wa wiki njema. Mungu akubariki.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa.